Yes, okay. Ni katika habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde hapa mezani kutoka nchini Tanzania kwa taarifa kwa umma, ikiwa ni Agosti tarehe 28 mwaka ni 2024. Ikumbukwe Mahakama Kuu ya Kanda ya jijini Dar es Salaam ilitoa maamuzi ya kuhusiana na shughuli zilizowasilishwa mbele yake, ambapo miongoni mwa maamuzi ya iliyoweza kuyatoa ni pamoja na kutoa amri kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua mahali walipo viongozi wa baraza la vijana la Chadema yani Bavicha wilaya ya Temeke, Deusdedith Soka na wenzake wawili. Hivyo jeshi la polisi lilipokea amri hiyo na kuongeza nguvu katika upelelezi ambao ilishaanza toka awali baada ya kuripotiwa kupotea kwa viongozi hao. Baada ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu, jeshi la polisi limepata taarifa za uhakika za viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya kikao kwa njia ya kielektroniki Zoom na kukabiliana na vile hawajaridhika na maamuzi hayo ya mahakama kwa sababu hayakuwa kimalengo yao. Wafanye yafuatayo: Moja, waanze kuhamisha wafuasi wao chini chini kufanya maandamano, kuhamasisha wafuasi wao chini chini kufanya maandamano kuelekea maeneo mbalimbali zikiwepo ofisi mbalimbali, na wahamasishe na kuunda vikundi vya vijana wapatao 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo jijini Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa yeyote atakayeendelea kuratibu, kuhamasisha na kushiriki katika uhalifu huo wa kupangwa ambao lengo lake ni kutaka vurugu amani ya nchi yetu baada ya kushindwa kwa mikakati yatashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la polisi lingependa kusisitiza atakayefika kituo chochote cha polisi, kwani ni uovu, tumejiandaa na atashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na Avidi Misime, huyo ni DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi kule jijini. Na naye mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameweza kukanusha na kufanyika kwa kikao cha viongozi wa chama hicho kupanga maandamano kupitia mtandao wa Zoom, huku akilitaka jeshi la polisi kutoa ushahidi wa kikao hicho. Mbowe amesema hayo kufuatia taarifa ya polisi iliyotolewa leo Agosti tarehe 30 mwaka 2024 na msemaji wake David Misime kuwa viongozi wa chama hicho wamepanga kuandamana nchi nzima na kuvamia vituo vya polisi. Kwa mujibu wa Misime, hatua hiyo imekuja baada ya Mahakama Kuu ya Kanda Dar es Salaam kutoa uamuzi wa kutoweka kwa baadhi ya viongozi wa baraza la vijana la Chadema Bavicha Deusdedith Soka na Jacobo Godwin Mlai na Franki Mbise. Okay, naam, hiyo ni katika uamuzi uliotolewa na mahakama Agosti 28, shauri la kutaka vijana hao ama wapewe dhamana au wafikishwe mahakamani ili tupwa, huku jeshi la polisi likipewa amri ya kufanya upelelezi kujua mahali hao vijana walipo. Hivyo kumbuke Bwana Misime amesema jeshi la polisi limepokea amri hiyo na kuongeza nguvu katika upelelezi ambao ilishaanza tangu awali baada ya kuripotiwa kupotea kwa viongozi hao. Na baada ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu, jeshi la polisi limepata taarifa za uhakika za viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya kikao kwa njia za kielektroniki Zoom na kukubaliana kwa vile hawajaridhika na maamuzi hayo ya mahakama kwa sababu ya kuakisi malengo yao. Okay, naam. Na majibu ya Mbowe Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema taarifa ya jeshi la polisi ni ya uongo. Okay, naam, ni kwa mujibu wa Mbowe amesema hivyo ni kuhusu usalama na haki za viongozi wetu kwamba wanaoendelea kutekwa na kupotezwa, lakini hiyo taarifa kwamba sisi tulifanya kikao cha Zoom ni uongo. Anasema kwamba ninasikitika kwamba jeshi la polisi, taasisi muhimu kama hiyo, linaweza kutoa taarifa ya uongo kama hizo mitandaoni, na hebu watupe huo ushahidi, hao walifanya hizo Zoom ni kina nani, saa ngapi na wakati gani, amehoji Bwana Mbowe. Pia ameweza kusema kwa sasa yeye yuko nje ya nchi na hakuna kikao walichopanga kukifanya. Hao waliofanya Zoom ni kina nani? Mimi kama mwenyekiti sina taarifa kina nani wanaamua jambo kama hilo. Okay, naam, anasema tuko concern na tunawasiliana na mmoja mmoja kuhusu hali ya usalama wa viongozi wetu, lakini kwamba kimefanyika kikao kikaweka maazimio kwamba tutavamia vituo vya polisi, huo sio sawa. Na kwani jeshi la polisi lililokosa weledi na linaweza kutoa taarifa kama hizo za uongo, alisema Bwana Mbowe. Pia Mbowe amesema taarifa hiyo ya polisi inalenga kukwepa maswali ya msingi ya walipo Soka na wenzake, ambao amesisitiza kuwa jeshi hilo ndilo linawashikilia wote wa ushahidi kama wanao, lakini la msingi watueleze Soka na wenzake wako wapi, maana polisi wanajua waliwachukua na wamewapeleka wapi, waache kutoa kisingizio cha kitoto kama hicho. Alipoulizwa kama watawashtaki polisi kwa kuwazushia taarifa za kikao hicho, Mbowe amesema hayo ni mambo mengine, lakini kwa sasa na kuambia hizo ni taarifa za uongo. Aliweza kukanusha kuwa ni uzushi na ni kitu kibaya kwa chombo muhimu kama hicho kusingizia uongo kama chama cha siasa muhimu kama Chadema. Okay, naam, hiyo ni kauli. Kwa hiyo baadaye katika mkutano wa waandishi wa habari Agosti 30, mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema wamechukulia kauli ya polisi kwa uzito na kwa kuwa licha ya kuwa ni ya uongo pia inahatarisha usalama wa viongozi wa chama hicho. Kauli hiyo tumeichukulia kwa uzito mkubwa sana kwa sababu Agosti tarehe 10 mwaka huu polisi walitoa kauli kama hiyo wakati vijana wanaelekea katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Baadaye vijana na viongozi wa Chadema walikamatwa, alisema. Okay, naam, hiyo ni taarifa kutoka kule Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wakati kauli hii ya mwanachama wa Chadema anapokaribia polisi ataonekana kama wanakwenda kufanya uhalifu na anaweza kushambuliwa. Hivyo anasema tunataka polisi wafute kauli hii, ameweza kusema, na amemtaka mkuu wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan kulifumua jeshi hilo kwa alichoeleza kuwa kwa mara nyingine limedhibitika ni intelijensia yake imeweza kushindwa. Okay, naam, ni taarifa kutoka kule Chadema ambapo Bwana Mbowe ameweza kutoa kauli yake, naye Bwana John Mnyika kuhusu sakata la viongozi wawili kutokuonekana, wanadai wanataka wapatikane walipo. Pia amesema kwamba taarifa ya kuhusu kuwa wanataka kufanya fujo kwamba wameweza kukanusha kwamba hawajafanya hicho kikao.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.